Kisa Luis Banda aishika pabaya Simba. Bodi ya kurugenzi ya Simba bado inaendelea na vikao na uongozi wa kiungo mshambuliaji raia Malawi Peter Banda ili ivunje mkataba nyota huyo. Simba inapambana kuvunja mkataba wa kiungo huyo ili wapate nafasi ya mchezaji mmoja kigeni atakayekuja kuchukua nafasi ya Peter Banda ambaye ni Luis Miquissone. Luis ni kati ya wachezaji wapya watakaosajiliwa na Simba kwa ajili ya msimu ujao ambao wamepanga kuwapoka makombe watani wao wa jadi Yanga. Mmoja wa mabosi wa Simba amesema hivi sasa wapo katika hatua za mwisho za kuachana na nyota wake huyo katika msimu ujao ambao wanataka kufika hatua nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Bosi huyo alisema kuwa malengo hayo hayajatimia kama hawatawaacha wachezaji wasiokuwa na mchango kuendelea kubakia nao na badala yake kuwasajili wengine watakaowapa mafanikio hayo katika msimu ujao. Aliongeza kuwa wanaachana na Peter Banda kutokana na kutokuwa katika kiwango bora katika misimu miwili ambayo amechezea Simba. Na nukuu maneno yake, Peter Banda tunaachana rasmi msimu huu, lakini mara baada ya kukamilika kwa mazungumzo ya pande mbili kati ya management ya mchezaji na uongozi wa Simba, tulitakiwa tuyamalize muda mrefu mazungumzo, lakini kutokana na baadhi ya makubaliano kutofikia mwafaka ndio kumesababisha kutangaza kumpa thank you. Lakini hivi sasa mazungumzo yanakwenda vizuri, hivyo kabla kikosi kurejea nchini kutoka Uturuki kila kitu kitakuwa kimekamilika ili yeye Peter Banda aondoke ampishe winga mpya, alisema bosi huyo. Akizungumza hilo, meneja wa habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ally alizungumza hilo kwa kusema kuwa ni lazima tufanye maamuzi magumu ya kuachana na baadhi ya wachezaji wenye mchango mdogo na kuwaingiza wengine wapya katika nafasi ambazo tumezibakisha kwa ajili ya kuwasajili ni kipa na winga mmoja ambaye huenda Luis au mchezaji mwingine.